Ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ambao unaendelea kurejelea shughuli zake baada ya mkasa wa moto uliotokea Jumatano na kuvuruga usafiri. Huku hesabu za kukadiria hasara iliyosababishwa na moto huo zikizidi kufanywa, afisa mkuu mtendaji wa shirika la ndege nchini Titus Naikuni amekiri kuwa mkasa huo umesababisha hasara kubwa.
We've lost revenue, and I talk of revenue, not loss. I'm talking of revenue. Revenue is earnings that you've earned before you start spending it. We've lost right now is around $4 million.
Kwa sasa sehemu iliyokuwa ikitumiwa na wasafiri wa humu nchini kuingia na kutoka katika uwanja huo imegeuzwa kuwa eneo la kuondoka kwa wasafiri wa kimataifa na wale wanaoingia nchini.
And we decided to have the tents that you've seen outside there to cater for international arrivals.
Vilevile katika eneo hili ambalo hutumiwa na marais wanaoingia na kutoka nchini, kufikia kesho asubuhi kutakuwa na hema la kusaidia wageni wa kimataifa wanaoingia humu nchini.
We built up or converted our own cargo warehouse in the cargo center into domestic arrivals and departures.
Na kwa mujibu wa usimamizi wa uwanja huo, umeanza kuhudumia kiasi cha kawaida cha wasafiri ambacho ni wasafiri 16,000 kwa siku.
There's a lot of waiting, a lot of flights delayed, and that's it.
Hata hivyo, Naikuni amewahakikishia wasafiri kuwa hali ya usalama imeimarishwa katika uwanja huo na hadi wakati huu hali ya kawaida imerudi kwa asilimia 90. Ni uwanja ambao una shughuli nyingi za usafiri katika kanda ya Afrika Mashariki na ya Kati, na kinachotiwa mizani kwa sasa ni kuona iwapo juhudi za serikali za kubaini chanzo cha moto huu zitafua dafu ama zitakuwa sawa na zile za kufuma mshale kwenye giza totoro. Victor Wetende, Citizen Nipashe, uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.